Kwanza kabisa namshukuru Askofu Magwesela, asante baba, asante mchungaji wa KKKT, asante uongozi mzima ambao umeratibu kamati hii ya maombi ya watoto. Kwa niaba ya mchungaji wetu, mi majina yangu ni Martha Kitundu Ngana. Mimi ni mwinjilisti. Wachungaji wetu, baba askofu, kuna dharura kidogo ambayo imetokea pale kanisani. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa ajili ya wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ambapo tuko katika kipindi chetu cha uchaguzi na ni mwaka wa uchaguzi, nitoe wito kwa Watanzania. Tunatakiwa tumwombe Mungu. Mungu ndiye mchaguzi wetu mkuu na Mungu ndiye anayefanikisha mambo yote. Na ukimtegemea Mungu, Mungu atakupa kiongozi aliye bora. Na sio bora tu kiongozi, kiongozi anayejali shida za watu, haki ya mwanadamu na kuwapa ile hitaji wanalohitaji. Pia tuombe Mungu atuchagulie viongozi ambao wataweza kusimamia Tanzania yetu kwa amani, maana sisi nchi yetu ni ya amani, nchi yetu ni ya upendo. Tukimwomba Mungu, Mungu wetu ni wa upendo, atatupa viongozi wanaotupenda na wenye kupenda nchi. Maana tumezaliwa Tanzania yetu, kuna wengine hapa hawajawahi kuona vita wala mapigano. Vita tunavisikia nchi za jirani. Ndugu yangu, vita ikiingia Tanzania, hatutoabudu kwa amani na hatutofanya mambo kwa amani. Utaweza unasema unakimbia vita, baada ya kubeba mtoto umejikuta umebeba paka au umebeba jiwe. Kwa hiyo tuombe Mungu wetu aendelee kutupa amani na tudumu katika amani. Amani hiyo tunaipata wapi? Tunaipata kwa Yesu Kristo aliye peke yake tu, bali sio mtu mwingine. Pia tunapoendelea katika uchaguzi, tusisite kuhudhuria katika mikutano. Tuwasikilize kampeni zao, wanatuambia nini na wanazungumzia nini. Na kwenye uchaguzi tujitokeze. Unaposema mimi siwezi kwenda kuchagua, jua wewe utaenda kuchagua yule unayemhitaji. Na kura ni siri ya mtu. Kura huwezi kuchaguliwa na mtu na hutoshawishiwa mchague mtu fulani, bali wewe mwenyewe moyo wako ambao utahitaji ni mchague nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwatakie uchaguzi mwema, uchaguzi mwenye amani, wenye